Wakati mwingine viongozi wetu wa dini wanapenda sana mazungumzano, dialogue. Hawapendi kushambuliana sana na serikali. Wanajua kabisa wao wana wafuasi wengi, wanaweza wakaongea hivi kwa umoja wao, vile vile ikawa vigumu nchi kutawalika. Kwa hiyo wanapenda pia kuwaona moja kwa moja. Sasa kwa mfano zile sentensi ambazo tunajua hizi zitaleta ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, labda tulikaa kimya, lakini hatukukaa kimya. Kuna wapo waliofanya mawasiliano, lakini wakati mwingine basi serikali ina nguvu zake, inaweza ikaendelea na mambo iliyopanga hata kama tumefanya mawasiliano. Mfano swala la Loliondo, sisi tumeenda makatibu wakuu kuonana na walio Kenya, walio Handeni na wanaotoka wapi Loliondo. Tumekutana nao siku nzima, tumekaa nao Arusha na tukamwita na mbunge wa Loliondo, tukakaa tukasikiliza hali ilivyo, tukajua hapa hali hii sio nzuri. Sasa mkakati tufanyeje? Tulipoamua kwenda pamoja na NGO tulizuiwa, lakini hatukuishia pale. Baadaye sisi tulienda, tumeenda tumekutana nao walioko Kenya, wale 2000 uliosikia, na hawawezi kurudi kwa sababu wanatafutwa kama wahalifu, lakini wameacha wake, wameacha watoto, wameacha mifugo, wamekimbilia wapi? Kenya. Because wengine wamesharudi rudi. Kwa sio kwamba tunakaa kimya, mheshimiwa, hatukae kimya, tunafuatilia, ila hatutangazi kwa sababu watu wakisikia maaskofu wameenda kukutana na watu wa Loliondo wanaoonewa, wanaonyanyaswa, hata wale walio Kenya wamekuja. Sasa hata wale walio Kenya wangekamatwa. Kwa hiyo maaskofu wetu wakati mwingine wanapopata taarifa za sentensi ambazo sio nzuri, statement au matamko sio mazuri, kwa kweli wana namna zao mbalimbali za kuongea na wakubwa zaidi, na wakati mwingine huenda kwa nchi yetu ilivyo inakuwa ni nzuri.